Bwana twende bwana, tuletee mambo ya kiuni hapa. Twende hapa. Twende, sio kama unaniangalia angalia bwana, wewe vipi? Tulia hapa. Mheshimiwa mwenyekiti. Tulia, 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 tulia. Mheshimiwa. Njoo bwana. Mheshimiwa, unafanyaje ndani? Unalala baba?
Mwite taratibu bwana.
Haya, mkuu wa kaya.
Mnaita taratibu, sio mnaitaita tu. Mnapiga piga panya. Ita kwa mwenyekiti, ita taratibu. Ndio, ndio, karibu.
Nimezunguka kote huko, nimeenda ofisini, nimekuta mmefunga. Nikaona sasa huyu mimi nampatia wapi? Nikaona moja kwa moja ni heri nije nyumbani mzee wangu.
Haswa na sisi leo hatujafungua ofisi kwa sababu tuna vikao. Tuna vikao na katibu na wajumbe wangu nikiwa kama mwenyekiti, umeona bwana?
Ah.
Kwa tuna vikao, tunataka tufanye kikao, ndio maana leo tukasema hapana tusifungue ofisi leo. Ndio.
Mwenyekiti, mimi nimekuja na kesi yangu. Huyu kuku mwenyekiti nilimnunua, nilikuwa na shughuli pale nyumbani.
Ndio.
Mwenyekiti, pale mimi silali. Yaani mazinzong ya kutosha, mazinzong kama yote ndugu yangu. Nikilala mara ni yote, nafukuzwa na ng'ombe mkubwa mwenye mapembe. Nikilala sometimes wakati mwingine mpaka natekenywa usiku, natekenywa mwenyekiti baba. Hii wanasikia natekenywa kidogo, nikiruka kidogo na kuna wakati mwingine kama napapasa papasa kwenye makalio kidogo usiku.
Ndio. Popo bawa, mambo ya popo bawa.
Wabaya wabaya wewe wewe. Wewe mwenyekiti wewe acha tu baba. Shughuli inayoipata usiku mimi mzee wangu. Usiniangalie, usiniangalie, usiniangalie. Sasa baba mimi nikawa nimemfunga huyu kuku bwana, nimemfunga pale.
Ndio.
Nikamweka mwekea na vimaindi mahindi kidogo, nikaweka pale vimaindi. Nikawa natoka, nimeingia ndani, simu imeita, nikaongee na kilongalonga. Hii baba we, ama kweli dunia sio ya Juma Mpogo. Huyu bwana kijana kapita shu, kama kuku kipanga. Kuku hayupo. Nimetoka pale, naangalia angalia huku na kule, huku na huku, naulizia watoto, jamani, hivi mmeona kuku wangu alipoelekea? Kaniambia kapita, kuna dogo mmoja hivi mrefu mrefu anaitwa Maburuki kashuka naye. Nikaona hii, nikaunga boda tu boda mwenyekiti, boda tu boda, nimeingia huku nimeingia kule, nimeingia huku nimeingia kule, nimeingia boda tu boda, nimeenda. Mimi na mahesabu mwenyekiti.
Ndio.
Mimi mbadi mwenyekiti, usione hivi, mimi mbadi. Nikaingia pale, nikafanya mazingira mazingira, maana nikamuona kasimama na mteja. Anamuuza wewe kuku, huyu kuku mwenyekiti, mimi nimemnunua shilingi 15,000, kuku anaenda kumuuza buku 3. Kama sio uteja nini, mtoto anaelekea kwa uteja huyu.
Ah. Usimulie mbele ya serikali.
Unalia, analia, unaona anavolia kama sharuhalo. Wanaume, wewe mwanaume analia mwanaume. Acha wizi bwana. Sasa ndo hivyo bwana mwenyekiti.
Ndio.
Huyu bwana nimemkamata na kuku wangu na kidhibiti, nikaona bora nije naye tujue tunafanyaje mheshimiwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
Eh.
Tena nimekuelewa vizuri. Na tatizo la hawa vijana wetu limekuwa ni janga la kitaifa.
Eh.
Sawa? Hawa bwana wamekuwa hawana kazi, ndio maana wamekuwa wadokozi dokozi, wanaibaiba.
Eh.
Wanashindwa kufanya kazi. Bora na tatizo la mkoa wetu wa Tabora huu tumekosa kiwanda. Kidogo kajitahidi huu Mwafrika hadi wewe kachukua chukua vijana japo ni wadogo. Naye anatakiwa aongeze ili hadi wewe liwe kubwa. Hawa vijana tuwapachike pachike mule. Wafanye kazi.
Bwana umesikia hiyo? Sio mnakaa nyumbani tu. Wewe unashinda kwenda kufanya kazi huko.
Wanakosa kazi.
Unataka kuibaiba tu.
Sasa cha msingi mimi ambacho nakiona, kwa sababu leo hatujafungua ofisi, na leo kwa sababu ya kikao, kesho tukutane ofisini pale saa 2 kamili asubuhi taslimu ya Kitanzania.
Sawa sawa.
Cha msingi hichi kidhibiti kibaki.
Ah, hiki eh?
Hichi kidhibiti bwana kibaki.
Sawa sawa.
Mleta hicho kidhibiti hapa. Leta kidhibiti bwana wewe.
Mheshimiwa, mpe mheshimiwa.
Ndio.
Sasa na mimi nilikuwa naoni
Kingine ambacho kimepungua katika ofisi yetu, tunatakiwa tupate white paper. Tupate white paper, tujumlishe na wino umeisha kwa ajili ya kugonga muhuri. Alafu huyu kijana tutamgonga miezi 6. Kama sio miezi 6 tutamgonga hata mwaka mzima. Huyu atakula hata mwaka mzima. Sasa hapo bwana mjumbe wa nyumba ya 10 hapo anatakiwa uache shilingi 5,000 taslimu.
5,000 eh?
Uchangie serikali.
Wewe mwenyekiti wewe mkorofi.
Naam.
Hapana.
Basi haina tatizo mwenyekiti, kama imepungukiwa toilet paper, haina tatizo, mimi natoa hela ya toilet paper. Mwenyekiti bwana.
Sio toilet paper, white paper.
White paper.
Maelezo yatakuwa ni marefu sana.
Ah,
Makaratasi yatakuwa ni mengi na huyu nataka nikugongea miezi 6.
Huyu?
Jela.
Sawa sawa.
Jela miezi 6.
Haina tatizo bosi wangu.
Tulia kijana.
Bwana unajikunja kunja. Umekuwa jiji mahaba wewe. Wewe mwizi tu.
Huyu kijana anaonekana. Ngoja tuhesabu kwanza. Maana nyie amwele, nishikie huyu kuku.
Huyu eh.
Huyu kidhibiti.
Wengine wapi?
Huyu ni kidhibiti. 1, 2, 3, 4, 5. Zimeenea.
Zimeenea baba.
Hizi zimeenea. Lete Hichi Hii ikifika serikalini ni kidhibiti.
Alafu ni kazito. Kazito baba. Sawa, sawa.
Sasa mimi nadhani tukutane kesho saa 2 asubuhi.
Kesho eh?
Naam, ofisini pale. Uje na huyu bwana.
Naam. Bwana sikia hiyo. Saa ngapi? Lakini mimi nilikuwa na wazo.
Ndio.
Nilikuwa na wazo mheshimiwa. Huyu kwa nini nisimwache tu hapa?
Hapana. Hapa hatulazi, hatuna sehemu ya kulaza watu. Hapa ni vidhibiti tu vidogo vidogo, kama mtu kaibiwa hela zimekamatwa, utatuambukiza corona.
Nani taratibu bwana?
Kama mapema.
Haina tatizo Haina tatizo mheshimiwa.
Muwai. Kwangu mimi sina sehemu ya kulaza watu.
Sawa sawa.
Umu vinalala vidhibiti peke yake.
Haina tatizo.
Haya.
Mwenyekiti, tunakukubali baba.
Naam. Kidumu chama.
Tawile, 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 tawile.
Kidumu chama.
Kimedumu baba.
Safi sana. Safi sana. Nani mke wangu? Mke wangu? Njoo, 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 fanya haraka. Njoo na kisu. Huyu achinjwe kabisa.
Kisu nimeenda kukinyolesha huko.
Sasa sikiliza, shika hii. Hii ni 5,000. Nenda sokoni kachukue mchele, kachukue nyanya, nyanya ziwe nyingi. Nyanya ziwe nyingi pale, mafuta ya kutosha, uje ukange kaange huyu kuku tutamkanga rosti, mwingine supu asubuhi. Sawa?
Ila huyu kuku si nimesikia.
Wewe tulia, usinabishana na serikali. Mimi ndo mwenye zamana hapa kijijini mke wangu. Haya, wai wai wai.
Haya, sawa.
Haya, usisahau karoti.
Haina shida.
Huyu namchinja mwenyewe.